Mtazamaji wa Mtoro TV, wahadhiri ni wengi waliofika hapa Mbagala kufuatia msiba huu ambao umemkuta mhadhiri ama msomaji Biblia maarufu sana nchini Tanzania, Yahaya Hosea Kyando. Hapa niko na mmoja wa wahadhiri, lakini pia ni mkurugenzi wa kituo cha dua cha Albayan Dua Center kutokea pale Magomeni jijini Dar es Salaam. Labda Sheikh Ibrahim, jitambulishe jina lako na vipi umeguswa na msiba huu wa Yahaya?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallim. Kauli kubwa kwanza ni kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mimi kwa majina naitwa Ustadh Ibrahim Muhammad Khamis Ramadhani Bakonzi, ni mhadhiri wa Umoja wa Wahadhiri wa Dini ya Kiislamu hapa nchini Tanzania. Na katika msiba huu umetugusa sote, umenigusa mimi binafsi kwa namna mbili. Namna ya kwanza umenigusa kwa maana ameondoka Muislamu mwenzetu, lakini namna ya pili umenigusa ni muhadhiri ambaye nimepata fursa ya kufanya naye kazi ya dawa, kazi ambayo mimi naamini ni kazi tukufu kuliko kazi nyingine yoyote katika ulimwengu, kumtangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kujua hili ni ibra, ni kufunuliwa. Ukiwa hujafunuliwa hauwezi kujua thamani ya kumtangaza Mwenyezi Mungu. Ndio maana unaweza ukaona mtu ambaye hajajua thamani ya kumtangaza Mwenyezi Mungu ni mfano wa mtu kama yule mwanamuziki anaitwa Afande Sele. Kadiri anavyozidi kukua anaenda anazeeka, na kadiri anavyozeeka hadhani kwamba kuna kufa, kwamba unapozeeka kuna kufa. Huu ni utaratibu wa Mwenyezi Mungu, sio kuonea. Sasa kuna mtu akiona mwanadamu amefariki, yeye anadhani kwamba huyo mwanadamu ameonewa, kwa nini afe yeye? Sawa, hawa ana makosa mengi sana, kwa nini afe yeye? Labda alikuwa ni mzuri, kwa nini sasa kwa uzuri wake asife aendelee kuishi? Kama wazuri wangekuwa wanaendelea kuishi tu, basi sisi tusingelikuwepo katika hii dunia. Lakini huu ni utaratibu wa Mwenyezi Mungu wa kupishanisha viumbe, kwamba viumbe fulani wanaondoka, wanakuja viumbe wengine. Ni utaratibu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Msiba umetugusa, lakini ni lazima tuukubali. Jambo kwetu kubwa sisi, msiba ni ibra, umetupa mazingatio. Kwa kauli ya Mustafa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tumeshasema kwamba msiba watosha kuwa mawaidha. Yani kama mtu hajakuhubiria chochote, kule kufa kwake tu kunatosha kuwa mawaidha, ni mahubiri tosha. Kwa hiyo kwetu sisi tunalichukua kama jambo la mawaidha kwamba iko siku na sisi pia tutaondoka katika ulimwengu. Jambo la msingi tunatanguliza nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tuliobaki jukumu letu kubwa ni kumwombea dua. Kumwombea dua, dua ndio kitu pekee kitakachomfaa katika kabri yake. Kwa hiyo sisi tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsamehe makosa yake makubwa kwa madogo na amjalie janna. Kwa hiyo sitakuwa na mengi zaidi ya hayo ambayo insha Allah tunataraji Mwenyezi Mungu atampokea kwa amani na atampa msamaha wake, kwa sababu yeye ni Rahufu Rahim.
Shukran.
Asante sana insha Allah. Shukran.